Sema michezo mitatu, pointi 9, magoli 4. Hapa kinachotakiwa sasa hivi inabidi tubadilike. Sasa hivi inabidi tubadilishe mpira pididi. Ndio sasa hivi kinachostahili. Sasa hivi tunaona sasa yanakuwa mazoea. Sasa haya mazoea tutaki yaendelee. Sisi tunataka tufike mkomo tu, hapa ndo mwisho. Tunasema hivi kwamba sasa hivi hii kushinda goli moja ndo mwisho. Yaani ndo mwisho. Kwa sababu ukiangalia mpira wa leo kwamba, lakini alhamdulillah tumemaliza mchezo salama, ila sifa zote ziende kwa Arajiga. Kwa sababu ukiangalia makosa mengi yamefanyika, lakini hakuna anachokiamua.
Kiaje tena Arajiga?
Yeye anaona kwamba anachezesha fair, lakini kuna wengine anawaumiza. Lakini tuseme kwamba kwa yote kwa yote, Tanzania marefali tutaendelea kuwapa pongezi.
Tuje hapa, ni safu ya ushambuliaji ndio butu au mnakutana na team tight?
Hapana. Ujue ndo maana anarudi tena kusema kwamba siku zote unapoona timu ndogo na timu kubwa vinakutana, lazima timu iwe, yani lazima mechi iwe tafu, kwa sababu ukiangalia mechi na Ken Gold na mechi ya leo kama vinafanana, lakini angalia mechi itakayofuata na KMC au mechi itakayofuata na Ken Gold, au utakuja kunipa majibu. Hawa KMC leo juzi wametoka kupigwa goli 4 na Azam. Sasa ukiangalia leo walichokifanya, kama je wangecheza kama hivi wasingefungwa goli 4. Ila tunasema kwamba yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tumepata pointi 3 na goli 1, ndio kitu cha muhimu kwetu sisi wanayanga.
Wapinzani wenu kule wamempiga Dodoma.
Wale sio kwamba wamepiga Dodoma, sema wamepigwa, refa kawapigia Dodoma. Kwa sababu yani wale refa kawapigia Dodoma, so wao wamepiga Dodoma.
Kawapigia tena?
Kwa sababu ujue ndugu mwandishi, unapojisifia kwamba una timu bora, alafu sasa dakika 90 unacheza na Dodoma, hakuna on target hata moja, hujashambulia shambulio lolote, alafu unasema kwamba unacheza mpira salama. Yanasema hivi kwamba sisi bado tunakuja na sisi tunatengeneza mfumo wetu vizuri. Sasa tunasema kwamba tarehe 19 sio mbali. So wanajisifu wanajua tarehe 19 sio mbali.
Unaona tena mnaenda kutetea ubingwa. Kwa hii moja moja.
Ubingwa, yani sikiliza nikwambie. Moja ni pointi 3, magoli 100 ni pointi 3. Uweze kushinda goli 3 au 4 ukasema tutapata kila goli pointi 3, hapana. Isipokuwa kwamba ni kuongeza idadi ya magoli, ila cha kwanza ni pointi 3. Ila idadi ya magoli inabidi iongezeke, kwa sababu mnapokuja kugongana pointi, kinachokuja kuamua ni magoli. Kama magoli yasipoamua, je, mlivyokutana wenyewe kwa wenyewe, nani alishinda kwake? Kwa hiyo tunasema kwamba cha msingi tunasema tunaongeza idadi. Ndio maana nimerudia na tunarudia tena kusema kwamba sasa hivi ni kipigo cha pididi ndio kinatakiwa kipigwe, alafu zeni baadaye ya mwisho tutakuja kuelewana baadaye.
Kipigo cha pididi kikoje mzee wa mashuka?
Sasa hivi yani kipigo cha pididi nadhani mnakijua kwamba sasa hivi inabidi tutafute mafuta. Sasa hivi mafuta ndio yanahitajika. Bila mafuta naona hawa wanatuzoea.
Kirainishi.
Yaani kilainishi kinatakiwa. Sasa kilainishi tunakijua sisi, tunajua tunakuja na mfumo gani na pamba.
Unamwona Gamondi kufeli sehemu gani?
Amna, Gamondi hajafeli, isipokuwa kwamba yani sasa hivi watu wanaikamia Yanga. Wanasema kwamba bwana Yanga hatutaki tena ifanyeje tufunge goli 5. Kwa sababu KMC ndo alipigwa goli 8 mechi 2. Lakini leo kajitetea akapigwa goli 1, lakini tunasema kwamba michezo bado ipo na bado tunaendelea kushinda na tutashinda na imani kwa yani asili, yani ubingwa ndugu yangu tunachukua mpaka 2030.
Kwa moja moja.
Yani kwa moja moja hiyo hiyo unaiona ndogo, si unaiona kubwa. Kwa sababu we shinda goli moja alafu mwenzio afungwe, alafu je goli na moja na thamani au halina? Ndio utakapokuja kujua.
Okay, shukrani mzee wa mashuka.
Na mimi nashukuru.